Tunafahamu kila moja ana malengo yake ambayo amejiwekea na anafanya kazi kwa bidii ili kuweza kutimiza malengo yake ambayo amejiwekea au zile ndoto ambazo yeye anatamani kuzifikia. Kila kijana anafanya kazi kwa bidii na wanasema kijana ni nguvu kazi ya taifa. Leo nipo na Young Joe, kijana ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali, lakini pia ana malengo yake ambayo yeye amejiwekea na vitu vingi sana ambavyo leo amekuja kutueleza hapa Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, njoo tumsikilize ana kitu gani ambacho leo ameweza kutusogezea. Mambo vipi bro?
Fresh na kwaje bro?
Kama
Amani sana, sijui pande zako.
kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika kama John William Lolinga, ambao ni majina halisi ya kifamilia zaidi, lakini ni kinemu ambayo naitumia sana katika harakati zangu za muziki. Naitwa Young Joe aka Joe Rapper.
Kwa nini uliamua kujiita Young Joe au Joe Rapper? Na tunafahamu kuna msanii anaitwa Joe Makini, kina Joe Meka. Kwa nini ukaamua kuchukua hiyo Joe?
Kwanza kabisa jina langu halisi kama nilivyotaja awali naitwa John. Kwa sikutaka kutumia nguvu nyingi za kutafuta hiyo jina ambalo nitalitumia katika music industry, nikaona kabisa nikipunguza baadhi ya spelling katika jina langu ambazo ni moja tu nadhani ambayo ilikuwa ni N, kwa hiyo ikabakia John. Nikaona kabisa nikiitumia hii kwa watu na mimi watakuwa ni rahisi sana watu kulijua jina langu sababu ni fupi afu linaeleweka. Kwa hiyo hizo ni moja ya sababu ambazo zilinishawishi mimi kuitwa Joe. Yeah.
Aone kama itakuwa inaingiliana na kina Joe wengine.
Hapana, sidhani kama ni shida kwa sababu kila mtu ana unique yake katika maisha. Yeah. Yes.
Turejee wakati tunapiga story, ulisema kwamba ulishawahi kupata homa kali mpaka ukakata tamaa ya kuishi. Ilikuwaje na ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa nianze na mwaka, ilikuwa mwaka 2017 kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea. Nilikuwa katika harakati za kutafuta maisha na nini kustruggle Dar es Salaam hivi, ndo nikaanza kujisikia tofauti tofauti. Na before hapo nilikuwa na plans ya kujenga nyumba nyumbani ambako ninatokea Dodoma. Ilibidi niweke mipango ya kuweza kufanya kurudi nyumbani katika harakati za kupambania kuhusu kukamilisha ujenzi wangu. Kwa hapo ndo nilipoanza kujisikia kama naoma fulani hivi. Lakini kana nachukulia kawaida, tunaenda pharmacy, napata dawa, maisha kana fine yanaendelea. Kwa time ikafika kuweza kurudi nyumbani kwa ajili ya kusimamia ujenzi, nikawa nimefanikiwa, nimerudi, lakini nilivyorudi hali ndio ikawa ina change siku baada ya siku. Lakini vile vile bado nilichukulia kitu cha kawaida ambacho sikukizingatia kwa undani zaidi. Nilivyoona hali inazidi kuwa mbaya zaidi, ndio nikaanza kuchukua hatua za kwenda hospitali kubwa. Baada ya kwenda kule kufanyiwa check up, lakini kila wanaponiangalia hawaoni kitu, yani kwamba hakuona ugonjwa ambao unanisumbua zaidi, wakawa na kitu cha kawaida, basi wananipatia dozi, naendelea kutumia, hali inapungua, lakini haipungui kiasi cha kunitia moyo kwamba hapa sasa naelekea katika kupona kabisa na kuachana na hali ya kuumwa kwa kipindi hicho. Kwa hivyo ndo ilikuwa, lakini bado sikuishia pale, niliendelea kupambana kwa ajili ya kuweza kurudisha afya yangu. Nikarudi tena kwa mara nyingine kwa sababu dozi ambayo nilipewa nilitumia ikawa imeisha, lakini hali yangu haikutengamaa vizuri tena, nikawa nimerudi kwa wakati mwingine kwa ajili ya kwenda kufanya check up tena. Kwa hiyo nikawa nimerudi tena niangalia, lakini vitu vikawa bado viko vile vile. Kwa hiyo ilifika tu, yani ilinichukua karibia miezi 4 nimelala, yani nimelazwa kifupi naweza nikasema hivyo, pasipokuwa na yani dalili yoyote ya kupona. Kwa hiyo ilifikia katika kiwango ambacho hakikuwa kizuri kabisa, lakini namshukuru Mungu alinipambania, akaniwezesha kwa kushirikiana na ndugu jamaa marafiki. Mwisho wa siku nikarudi katika afya yangu ya kawaida.
Wakati huo ulivyolazwa ndani ya hiyo miezi ambayo ulisema ulitoka sasa Dar es Salaam ukaja Dodoma,
Ya, ndio nilitoka Dar es Salaam nikaja Dodoma katika, yani lengo kuu lilikuwa ni kuja Dodoma kwa ajili ya kusimamia ujenzi, lakini baada ya kuja ndio nikawa nimekutana na changamoto za kuumwa. Yeah.
na labda wakati huu unaumwa ukuweza kidogo kutofautisha na imani zingine za kishirikina, labda kana wameniloga hapa au na nini, kutokana na kwamba ulisema ulitoka kwenye Dar ili uje Dodoma kusimamia ujenzi. Unafika kusimamia ujenzi unakutana na kitu kingine tena, hazikuingia hapo imani mbili.
Katika upande wa familia hicho kitu kilichukua nafasi katika imani za kishirikina. Maana kwa hilo swala sikuweza kuwa na nguvu kwa upande wangu, ilibidi niwaachie wazazi.
Waweze kufanya ambacho wao wana uwezo nacho kwa ajili ya kupambania mtoto wao ndio katika hali nzuri, katika afya njema. Kwa hiyo imani zilikuwepo, zilihisiwa sana. Siwezi kukataa kuhusu hilo.
Na ujenzi sasa hivi umemalizika?
Uliisha kwa kipindi hicho hicho, yani kwa sababu nilikuwa naumwa, lakini yani kwamba nilikuwa na ndoto yani kwamba siku moja nije kumiliki sehemu ambayo mwenyewe najua nikitoka Dar es Salaam narudi nyumbani, sio naingia kwa mama, naingia kwangu kabisa. Kwa hiyo kipindi ambacho nilikuwa naumwa mimi niliomba kabisa kwamba kama inawezekana nyie ujenzi fanye nini, ujenzi uendelee. Na mimi ipo siku tu kwamba hali yangu itafanya nini, nitakaa sama, sikujali kitu chochote ambacho kwa kikubwa, sababu maandalizi yalikuwepo ambayo kidogo yalikuwa yanavutia na nguvu. Kifupi nilikuwa nimejipanga kabla ya kufanya lile jambo. Yeah.
Turejee katika kazi zako za sanaa ambazo wewe unazifanya. Kwanza game la music unalionaje?
Kiukweli kwa sasa hivi music imekuwa tight kidogo, lakini haimaanishi kwamba ndio inikatishe tamaa nisifanye, hapana. Kwa sababu binadamu tunaishi katika changamoto. Kwa hiyo changamoto na siku zote huwezi kuzikimbia, lazima ukabiliane nazo, ujue kwamba unafanyaje, unatokaje ili kuweza kufika kama waliofika wengine. Kwa hiyo ni kujipanga, kuwekeza, yaani kuwa na malengo ambayo unajua kabisa ukiyapambania hakuna kufeli, ni kufanikiwa tu. Yes.
Unadhani kuna kitu gani ambacho kinakosekana sasa hivi kwenye industry ya music?
Sio vitu vikubwa wala sio vitu vya kutisha, lakini vipo. Ubunifu umekuwa wa kawaida, yani ubunifu ambao kidogo haushtui sana, kwa sababu watu ambao tumekuwa tukitumia idea ambazo hatuumizi akili, yani hatufikirii kiundani zaidi, lakini ndio hivyo. Yeah, tumekuwa tukijitahidi, lakini sanaa inasogea kwa kiasi chake.
Mmoja kati ya watu ambao walikushika mkono na kukupitisha katika sehemu mbalimbali ni Jinako. Na ilikuwaje ulivyokutana na Jinako? Ilikuwaje? Mazingira yake yalikuwaje? Na kitu gani ambacho cha kwanza ulimwambia mpaka akaonesha ushirikiano mkubwa sana?
Kwanza kabisa nielezee kwa kifupi, Jinako nilianza kumfahamu kabla hata ya kukutana naye, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa ambaye anajulikana, ana heshima yake kubwa tu katika muziki wa Tanzania. Kwa kipindi nasoma sekondari nilifanikiwa katika kupita kwenye mitandao, nikawa nimefanikiwa kukutana na namba yake. Nikawa nimeichukua, nikawa naimiliki mwenyewe kama sababu kipindi hicho nilikuwa sina uwezo wa kumiliki simu ya kwangu kama mimi, ya kwamba unatumia tu ya mtu, by the way anaichukua. Kwa nikawa naimiliki tena namba. Nilipofika hatua nikawa namiliki simu yangu mwenyewe, ndio nilipoanza kumtafuta katika njia za kawaida tu. Bwana, nampigia simu namuelezea, bro, kuna 1 2 3 na mimi nafanya hichi kitu hivi, na kwamba uko wapi? Kama niuliza kwamba mimi napatikana mkoa wa Dodoma, lakini bado nasoma. Kwa kama amenishauri kwamba maliza masomo, ukishamaliza ukifanikiwa kuja Dar es Salaam, fanya juu chini unitafute tuweze kuonana, tujaribu kuongea mawili matatu ambayo atakuwa ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimemaliza elimu yangu ya sekondari mwaka 2014, nikawa nimejipanga, nikawa nimesafiri kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya maisha tu ya kawaida, pia muziki ukihusika ndani yake. Kwa baada ya kufika kule nikawa nimechukua nafasi ya kuweza kumtafuta yeye, akawa amenisikiliza, akawa amenielekeza mahali pa kukutana. Kuona mimi sikuweza kufanya uzembe katika lile, ikabidi nifanye maamuzi ambayo sahihi. Nikawa nimemtafuta, tumeonana, akaniambia wewe ndio mtu fulani kwa natafuta? Nikamwambia yes, ndio ndo mimi. Mbe mtu nilikuwa nakupigia simu kipindi fulani, nakwambia kwamba nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki, kwa kupitia wewe na mimi naweza kupata vitu ambavyo naweza kufikia malengo yangu ambayo nilikuwa nayatamani siku zote. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Kwa hiyo tukaongea pale, tukaelekezana mawili matatu, nikamwambia hesabu ilikuwa ni katikati ya wiki nakumbuka, kwambia weekend fanya kunitafuta, kuna studio nataka nikupeleke. Kwa hiyo nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo nikatumeagana na mimi nikaa nimeondoka, naye akaondoka. Kulipofika weekend nikaa nimemtafuta, ilikuwa siku ya Jumamosi ya. Nikaa nimemtafuta, akanielekeza studio mahali tukutane, ilikuwa ni Tabata, studio ambayo inaitwa B Records Material, iko under Chiza ni Brain. Kwa hiyo kama nipeleka pale, akanipokea pale studio, akanitambulisha, akaelezea bwana huyu ni mtu fulani fulani. Alikuwa na dreams zake, kwa akamenitafuta, alikuwa anaomba tumsogeze mahali katika uwezo ambao atakuwa naye yeye na ule uwezo ambao tutakuwa nao sisi. Kwa hiyo ikawa vile tumeongea na producer pale, akanisikiliza uwezo wangu, akalizika nao. Basi tukawa tunazidi kuwasiliana, kupeana mawaidha, kushauriana mawili matatu ili kwa ajili ya kuweza kutimiza kile ambacho nilikuwa nakitamani siku zote.
Yes.
Ulivyokutana sasa na Jinako na akakupa mikakati, mkakutana, mkaenda studio kwa mara ya kwanza, unaingia studio Dar es Salaam, hukuwa na uoga wowote ule kwamba unakutana na watu ambao hukuwahi kuwaona wala kutarajia kuwaona, lakini ukakutana nao siku hiyo?
Uoga ulikuwepo lakini sio wa kutisha, kwa sababu kama mwanaume lazima siku zote ujiamini masaa yote. Kwa hiyo uoga ulikuwepo lakini ambao haukuweza kunitisha yani nisifanye kile kitu ambacho nakitamani. Yeah.
Ushikaji na Jinako bado unaendelea?
Yeah, upo mpaka sasa hivi upo. Yes.
Mikakati sasa ya kuachia track ipoje, na labda una management?
Kwa sasa hivi sina management yoyote, ila uoga mara nyingi na mshirikisha kwenye mawili matatu ambao natamani kuyafanya. Kama ni sahihi ananielekeza, ananiambia vitu vya kufanya ili niweze kufika pale ambapo napatamani. Yes.
Mikakati yako ya utoaji wa track upoje?
Kwa sasa hivi bado naachia ni single track, naweza nikasema kwamba ni, ila na maandalizi ya kutengeneza EP ambayo itakuwa na sio chini ya nyimbo 12. Yes.
Unadhani ukitengeneza EP inaweza ikakusogeza kutoka sehemu moja ulipo kwenda sehemu nyingine?
Yeah, nadhani itanisogeza kwa kiasi kikubwa tu. Yani kwa sababu nitakuwa na ngoma nyingi ambazo naweza nikawa nazitoa yani back to back, yani kwamba naweza nikazia mtu akapata nafasi ya kunisikiliza na kunijua vizuri kwamba uwezo wangu ni uko mahali gani. Yeah, kwa hiyo naamini itanisaidia kwa kiasi kikubwa. Yes.
Una mpango wa kuachia EP, ni kitu kimoja kikubwa sana, na kuachia kwako wewe EP kunaweza kukakimbizana na soko la muziki wa sasa hivi.
Ndio, na uhakika huo lazima itanisaidia na nitakimbizana vizuri tu, kwa sababu lazima nitakuwa na maandalizi ambayo najua kabisa nikifanya hichi kitu sitaweza kufeli. Na naamini nitasogea. Yes.
Target zako sasa kwenye game, target zako, malengo yako ambayo umejiwekea katika muziki ni yapi?
Yapo mengi ila naweza tu nikasema kwa kiasi. Yaani mpambanaji yeyote yule anachokitamani siku zote ni kufanikiwa, ni kuwa na mafanikio, kuwa na mazingira fulani, maisha fulani mazuri. Yeah, kwa hivyo ni vitu ambavyo naamini nikiweza kufanikiwa katika nyanja ya muziki ambao naufanya, yeah, nitakuwa na mafanikio ambayo naweza nikaja kuwasaidia hata watu wengine hapo baadaye, yani watu ambao watakuwa wapo nyuma yangu. Yes.
Unadhani muziki unaweza kukupa mafanikio makubwa sana kama ambavyo unayatarajia?
Yes, naamini.
Kwa nini?
Kwa sababu tunaona na tunaishi na vitu ambavyo watu wengine wanavifanya. Yeah, kwa hiyo tunapata nguvu kupitia wale ambao wako mbele yetu. Yes.
Kuna record label nyingi sana, kuna Kings, kuna WCB, kuna hii ya Madee pia inaitwa Manzese Music Baby. Kuna record label nyingi sana, na kati ya hizo we ni record label gani ambayo unapenda sasa, da, natamani ningekuwepo hapa sasa hivi, labda malengo yangu angetimia kwa haraka zaidi?
Ni kweli, lakini record label ambao kidogo ambao wanaitamani siku zote, nisiwe mnafiki au nisiwe mwongo, ni Wasafi. Yeah.
Kwa nini vijana wengi wanapenda Wasafi?
Sio kupenda tu, tunaona vitu ambavyo wanavifanya ni vitu ambavyo viko serious sana, vitu ambavyo vinafanyika na vinaenda, vinafika mbali, vinaleta mafanikio. Yeah. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinatuvutia vijana wengi kuwa katika ile lebo.
Ushawahi labda kuanza kuwatafuta watu ambao wapo katika record label ya Wasafi?
Yeah, lakini sio kwa kuzungumza naye kuhusu masuala ya kuwa katika ile lebo, lakini kwanza kabisa kwa kiwango kidogo tunaweza nikasema kwamba nishaye kumtafuta sana Laiza ambaye ni producer wa pale WCB. Yani tukaongea mawili matatu ambayo kidogo hayakuweza kufanikiwa kutokana na wale wenzetu ni wakubwa, yani hawezi kukupa sikio la tatu kwa kiwango kikubwa sana. Alafu kuona nao pia ni kazi sana. Kwa hiyo hivyo ikitegemea ikitokea baadaye mambo yakiwa vizuri, naamini kila kitu kitaenda sawa pia. Yes.
Umemtafuta Liza mkaweza kuzungumza naye, vipi jitihada sasa za kuendelea kumtafuta mara kwa mara?
Ni zipo lakini bado sijafikia malengo ambayo yananifanya mimi nimtafute yeye. Yes, that's why bado sijakata tamaa kuendelea kumtafuta. Yes.
La mwisho ambalo ungependa kuzungumza na mashabiki zako sasa hivi?
Waendelee tu kukaa tayari muda wote, naanza kuachia kazi back to back. Pia niko katika maandalizi ya kuachia EP. Ya, kwa nadhani tuendelee kusapotiana, yani, kila kitu kinawezekana katika hii dunia, kuna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo nitajitahidi na mimi nitafanya kazi nzuri, nitafanya vitu vizuri ambavyo najua wakivisikiliza hawezi kuchoka kuhusu muziki wangu na watanisupport kwa kiwango kikubwa sana.
Nje ya music unajishughulisha na nini?
Ni tuseme ni biashara ndogo ndogo tu za kawaida ambazo zinanisaidia kuyaendeleza maisha yangu binafsi. Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana kwa jina la Young Joe. Instagram napatikana kwa jina la Young Joe Rapper. Yeah, alafu Twitter napatikana kwa jina la Joe Rapper. Yeah. Yes.
Ameweza kusogezea, ameshare na wewe kile kitu ambacho yeye anakifanya. Licha kukutana na changamoto nyingi sana, lakini bado anaamini katika kile kitu ambacho Young Joe anakifanya. Amesema kwamba Jinako ni alikuwa msanii wa kwanza kumshika mkono na kumpeleka kwenye studio mbalimbali na kumtambulisha ili aweze kupata urahisi wa yeye kufanya kazi ambayo anahisi inaweza ikamsogeza sehemu tofauti. Mengi sana amezungumza. Mimi nimemaliza utata hivi leo, nilikuwa na Young Joe Rapper, amezungumza vitu vingi sana. Kila kijana na malengo yake, na mimi hata wewe unanitazama una malengo yako. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Nyuma ya kamera ni director Kimonga, yeye ndiye aliweza kufanikisha picha nzuri kama hivi ambavyo unaitazama.